Wakazi wa kaunti ya Bungoma waikashifu vikali serikali kuu ya Kenya madai kwamba wamelegeza kwamba kudhibiti korona na kuendeleza kulipigia debe mchakato wa BBI ikiwemo mkusanyiko wa sahihi.
Na mimi kama Mkenya kamili nimeona tuna janga ambalo limetokea, janga la korona ambalo limetuangamisha hapa kwa muda mrefu, hata hatujapata tiba, watu wetu wanaendelea kuangamia. Na kwa maoni yangu ningependelea serikali yetu tukufu chini ya Uhuru Kenyatta ipate kusimamisha mambo ya BBI, mambo ya maoni ya BBI ipate kusimama, wapambane na hili janga la corona.
Akizungumza, mkazi wa eneo hilo amekashifu vikali mswada huo wa BBI huku akitaja kwamba viongozi wamejitengea vyeo kulingana na kazi wanazozifanya pasipo kuzingatia maslahi ya mwananchi wa kawaida.
Ni kama inataka kutengeneza constitution mpya, na constitution imekuwa Bomas, ikatengenezwa wakati wa Orange na Banana, na hiyo maneno tukapitisha, na ndiposa ikakuja constitution ikatengenezwa. Sasa constitution nyingine tena gani inakuja kutengenezwa katikati hapa? Mimi napinga mambo ya BBI, nasema BBI isimame na tupambane na corona ishe, watoto wetu warudi shuleni, watoto hawajaenda shule, bado tunaleta BBI. Wacha tumalize corona. Nasema corona iangaliwe, BBI isimame.
Aidha, wakazi hawa wameendelea kutilia mkazo kwa suala la mkusanyiko wa sahihi kwa wananchi, ambapo wameeleza kuwa viongozi wanaoongoza ni matapeli, huku wakikosa kutoa nakala za BBI na kuwafafanulia, kwani wao wanajitakia nyadhifa kubwa kubwa kwa maisha yao. Vilevile hawakuacha kutaja vile wanavyowapumbaza wananchi na kuwapa kimo cha fedha ili wapate sahihi wanazozihitaji kwa njia ya mkato.
Neno ya BBI, I've said no.
Sawa.
I've said no.
No.
Let funds not influence signatures. It's okay, we are voting. What are you voting? Do you understand? You don't understand. Lakini wakwambia tu, wewe kupatia 5 million, unaenda nunua plot. Si ndio? Yenye ujaenda kulimia mtu kwa shamba, si ndio? Si utakubali tu. Nicho wakajile kulimira omundu ta bambele. Si mimi nitakubali. That one I'll accept. No problem. BBI, no.
Exactly.
And those who are out for BBI
Kulingana na kauli ya wakazi hao, wameiomba serikali kushughulikia janga la korona kisha BBI iwe mkondo wa pili. Hata hivyo, hawakuacha kuzungumzia naibu rais William Ruto, wakisisitiza kwamba aliyaona tanzia mwanzo jinsi BBI itawapotosha wananchi, ndiposa yeye hakuhusishwa kwenye mchakato huo. Kwa hivyo wakazi wa Pamus hawajaunga mswada wa BBI na pamoja na mkusanyiko wa sahihi.
has a right to inherit the father's property.
My father's land. Land.
Let us go into constitution. Is it there? Is it there? So somebody can come online aseme tu kweli hii iliandikwa under section. Hakuna, it's not there. Bana, tusidanganye maneno ya BBI. Hapana, wanatupoteza kama Wakenya. Somebody is in power, isn't it? Anataka kumaliza muda wake aende, alafu anaweza inchi kwa.
In Musundi, habari za CGN, Bungoma.